Maji yanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kama hivi unavyoona. Shughuli za ujenzi zinaendelea na kadhalika na nyinginezo pia. Kwa hiyo tunashukuru kwa upatikanaji wa maji.
Tunashukuru kwa huduma ya maji tunapata vizuri, sio kama hapo mwanzo tulikuwa tunapata kupitia bwawa lipo hapo hivi nyuma. Kwa hiyo maji ya kunywa yalikuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita, tumepata maji safi salama. Asanteni sana.
Kwa sasa hivi maji tupo tu yako vizuri, yanatoka masaa 24 katika bomba langu, lakini sijajua sehemu nyingine, ila kwa hapa tangia maji tumevuta yapo muda wowote, wakati wowote maji tunaipata.
Zamani ilikuwa ni ngumu kupatikana maji, ila kwa sasa hivi ni rahisi kupatikana maji. Sasa hivi ni rahisi yanapatikana kwa sababu Rais Samia ameturahisisha, maji yanapatikana kwa urahisi.
Tulichimba kisima kimoja, tukafunga pampu mbili za kusukuma maji. Tumejenga tenki lenye uwezo wa kujaza lita 250,000 na ameshakamilisha kazi kwa 100%. Na huduma sasa hivi inatoka kwa wananchi ambao wote wameshaunganishwa huduma ya maji. Awali kwenye hizi nyumba unavyoziona kwenye mitaa hizi zilikuwa hazina huduma ya maji na zilikuwa hamna nyumba nyingi kama unavyoziona sasa hivi. Baada ya kuona mradi wa maji umekuja kwenye mtaa wa Bicha, ndio ujenzi wa nyumba mpya umeanza kujengwa kwa kasi. Na mpaka sasa hivi tumeshaunganishia wateja zaidi ya 122 huduma ya maji kwenye majumba zao. Kwa hiyo wanapata maji safi na salama. Tofauti na zamani walikuwa wanaenda kuchota kwenye makorongo au kilomita zaidi ya 3 kupata maji safi kwenye maeneo hapo kuna huduma ya maji. Kwa hiyo kwa sasa hivi mradi umekamilika na unatoa huduma. Lengo kubwa la mradi huu ilikuwa ni kumtoa mama ndoo kichwani, na adhima imetimia kwa sababu serikali ya awamu ya sita, huu mradi umetekelezwa kwenye serikali ya awamu ya sita. Na mwanzoni tulifanya usanifu, tukapeleka usanifu huu ukakubalika na tumetekeleza mradi kwa 100%.
Tumewasikiatumewafikia.